Tena ishara ya kubarikiwa na wimbo. Haleluya. Basi siku hii ya leo ni siku ya pekee sana ambayo imempendeza Mungu mimi na wewe tuwe hapa, na ninataka nikuthibitishie kwamba kuwa hapa sio ajali, bali ni mipango na ni ratiba ya mbingu. Ninapenda kumshukuru mwenyekiti pamoja na safu yote ya uongozi kwa namna ambavyo wameendelea kuratibu swala hili tangu mwanzo kabisa wa mwaka huu. Mungu awabariki sana. Kwa kumbukumbu zangu mimi kufika hapa ilikuwa ni mwaka 2019 kama sitakuwa nakosea, ilikuwa 2019, na hapa kulikuwa na banda hivi la Kavero, lakini leo panaonekana vizuri. Jina la Bwana litukuzwe sana. Wageni nawakaribisha sana, maana mimi ni mwenyeji kiasi katika maeneo haya, na siku hii ya leo ni siku ya kumtukuza Mungu kwa namna ambavyo ametupatia neema ya kuwa hai na kuendelea kumtumikia na kuliinua jina lake. Shukrani zangu zingine ziende kwa familia ya Msilanga pamoja na timu yote ambayo ameambatana nayo na wageni wote ambao tuko hapa. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Pastor Mpina kama nilivyotambulishwa, ni mchungaji wa mtaa wa Mabatini, lakini kabla ya hapo nimechunga haya maeneo, na siku hii ya leo imetuweka hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kutia nguvu kazi ya Bwana katika kanisa la Sahwa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Niliachiwa kazi ya kutambulisha mke wangu, naomba asimame mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyomuona, basi asante sana, tunao watoto. Basi nipende kuwakaribisha katika asubuhi ya leo tuweze kusikiliza neno la Mungu na kutafakari. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliye mkuu sana, uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu mwenye upendo wa ajabu kiasi cha kutufia msalabani sisi ambao hatukustahili, tunakuja mbele zako katika saa hii. Tunakuomba useme nasi kupitia Roho wako Mtakatifu. Mimi mtumwa wako ambaye nimesimama mbele ya kundi hili zuri, ninaomba ukanitumie kama chombo, lakini ujumbe ukatoke katika madhabahu yako iliyoko juu mbinguni, na kila mmoja wetu akabarikiwe kwa ibada hii ya leo. Tunakualika utembee nasi mwanzo mpaka mwisho kwa jina la Yesu, amina. Fungu letu ambalo linatuongoza katika ibada hii linasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Wimbo ambao tumeimba ni wimbo namba 133 unaosema popote na Yesu nitakwenda, na kichwa cha somo kinasema endelea mbele, furahi daima. Bwana asifiwe. Mshike jirani yako mkono, mwambie endelea mbele, furahi daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao hawajui kufurahi, maana matatizo na changamoto za ulimwengu huu tuna pengine wamezibeba begani, kwa hiyo inawakosesha furaha. Kwa kweli furaha ni bidhaa adimu sana katika ulimwengu tunaoishi leo. Watu wengi hawana furaha. Nilikuwa nasoma ripoti moja inasema kwamba nchi yenye furaha duniani, hapa duniani, nchi yenye furaha kuliko nchi zote inaitwa Finland. Bwana asifiwe. Ni nchi yenye furaha.
Na wananchi wake wanafurahi zaidi ulimwenguni kwa sasa. Hivi ni kweli huo utafiti au una mapungufu? Mimi natamani kwamba nchi yenye furaha kuliko watu wote duniani ni Waadventista wa Sabato. Haleluya! Ilipaswa tuwe Waadventista wa Sabato, maana Mungu ametufunulia siri zote za ufalme, na hivyo tunapaswa kuwa watu wenye furaha nyingi duniani. Yako mambo mengi sana ambayo leo wanadamu yanawapa wasiwasi na wanakosa furaha. Mojawapo ya mambo hayo ni pamoja na kushindwa kutembea na Mungu katika maisha yao, tamaa ya kupata mali na kujilimbikizia vitu katika ulimwengu huu. Paulo anatueleza juu ya furaha halisi aliyoipata pale alipojitoa maisha yake katika kumtumikia Bwana. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba mtu pale anapojitoa kumtumikia Bwana kikamilifu ndipo anaweza kupata furaha ya kweli. Watu wengi wamejaribu kujifurahisha na dunia hii, pengine kwa kutafuta anasa za ulimwengu huu. Ni pamoja, anasa hizo ni pamoja na hata kuoa wanawake wengi, nayo ni anasa. Hello? Yes, watu wanajaribu kutafuta furaha. Unajua, nimekuwa nafanya utafiti fulani, watu wanatafuta, ukimkuta mtu anataka pengine awe wanawake zaidi ya mmoja, ni kwamba anatafuta furaha, anatafuta kuridhisha nafsi yake. Ukikuta mama ana kamchepuko, lengo ni nini? Lengo ni kwamba afurahi, awe na furaha. Kwa hiyo furaha imekuwa ni kitu ambacho kila mwanadamu anakitafuta. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia ni jambo lipi ambalo linaweza kukupa furaha ya kweli katika maisha yako. Na bahati njema ni kwamba jambo hili ni bure kabisa, wala huhitaji kwenda kulinunua au kuhangaika kulitafuta, maana Bwana amejifunua katika neno lake. Zaburi ya 34 fungu la 4 inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana ni nani jamani? Ni mwema. Onjeni. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Wakati Paulo anaandika kitabu cha Wafilipi, jambo la ajabu kabisa ni kwamba alikuwa gerezani. Bwana asifiwe sana. Je, hivi waweza kuwa na furaha wakati uko gerezani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tulivyokaa ule mkao wetu wa leo, watu ni kama wanataka kuangalia hivi, lakini wanakata kona tena kuangalia huku. Sasa mojawapo ya vitu ambavyo vinaondoa furaha katika maisha yetu ni majaribu. Lakini tunaambiwa kwamba Paulo anapoandika kitabu cha Wafilipi alikuwa kifungoni, alikuwa jela. Ndiye anawaambia Wafilipi, furahini katika Bwana, furahini siku zote, wakati uko kifungoni. Bwana asifiwe sana. Hebu nione mikono ya watu wenye furaha leo. Kama una furaha punga mkono. Haleluya. Hebu mtazame jirani yako one kama hiyo furaha iko. Maana sikiliza nikwambie rafiki mpendwa katika Kristo, shida za ulimwengu huu hazina uwezo wa kukuondolea furaha mpaka utakapokubali wewe mwenyewe. Yaani shida za ulimwengu huu zinaweza ndiyo kukusukasuka, lakini hazina uwezo wa kukuondolea furaha, ni mpaka wewe mwenyewe ukubali. Wakati anaandika, ilikuwa imepita miaka 10 tangu alipopata mwito wa kwenda kuhubiri. Ukisoma Matendo sura ya 16 fungu la 8 hadi 9. Ilikuwa imepita miaka 10 tangu mtu yule tangu alipofunuliwa maono Ya kwenda kupeleka injili katika maeneo ya Makedonia. Paulo wakati anaandika kitabu hiki cha Wafilipi, Paulo na watendakazi wenzake, yani Silas, Timotheo na Dr. Luka, waliitika kwa haraka mwito huo wa kuifanya kazi ya injili katika Ulaya ambayo leo tunaisoma Ulaya. Na mtu wa kwanza kuongoka katika kazi walioifanya alikuwa anaitwa Lydia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke ambaye alikuwa ni tajiri, mwanamke ambaye alikuwa ni mfanyabiashara, mwanamke ambaye aliyatoa maisha yake kwa Mungu, na huyu akawa ni mwongofu wa kwanza Ulaya, na kwa kupitia utajiri aliokuwa nao akawa mfadhili mkubwa wa kazi ya Mungu, na hatimaye injili ikatapakaa kule Ulaya na Yesu akaendelea kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati Paulo anaandika kitabu hiki anamkumbuka pia Lydia ambaye alikuwa ni mwongofu wa kwanza aliyeongoka na kujitoa kwa kazi ya Mungu, ambaye alikubali kwamba utajiri wake utumiwe kwa kazi ya Mungu, na mpaka leo kazi hiyo inasonga mbele, na hata sisi leo. Unajua sisi injili imetufikia kutoka Ujerumani. Bwana asifiwe sana. Lakini huko Ujerumani alipeleka nani injili? Ukisoma historia utagundua ni Lydia akiambatana na watumishi wa Mungu, yeye akitumia mali alizokuwa nazo na watumishi wa Mungu akina Paulo waliendelea na kazi ya kufundisha neno. Kazi hiyo ilipelekea kuanzishwa kwa kanisa jipya eneo hilo. Hali hiyo ikapelekea mwanamke huyu mfanyabiashara, yeye pamoja na nyumba yake kuamini na kubatizwa. Utasoma Matendo sura ya 16 fungu la 13 hadi la 15. Kama matokeo ya nguvu za Mungu, pia mwongofu mwingine ambaye anakumbukwa sana katika kazi ya Paulo katika kanisa la Filipi ni mwongofu ambaye alikuwa ni mlinzi wa gereza. Siku wa manane lile gereza likatiki bila mtu kuwa na ufunguo, maana ufunguo alikuwa nazo, lakini akaona milango inafanya nini? Inafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ninataka niwatie moyo katika ulimwengu huu. Acha kupambana mwenyewe katika maisha haya. Acha kupambana mwenyewe, mwache Mungu akupiganie. Unapopita katika nyakati ngumu, acha Bwana akupiganie. Haleluya! Nyamaza kimya na yeye atakupigania. Shida kubwa, watu wengi hatuna utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu yanapotusonga, hatuna utulivu, hatuna subira. Kama nafikiri ni somo hapa lilisemwa na mtumishi wa Mungu. Tunaongea mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukipata kajaribu unakatembeza mtaa wote, utafikiria ni injili. Haukai ndani. Jamani, mimi kwangu hapa kuna shida, kana kwamba wewe ndio na matatizo dunia nzima. Hautulii. Sikiza nikwambie, unapopita katika nyakati za majaribu, jifunze kunyamaza na kuzungumza na Mungu. Bwana asifiwe sana. Imba nyimbo, wala huhitaji tena. Sikiliza nikwambie, unapoenda kuwaeleza matatizo yako kwa watu, ndipo watu, maana kuna watu ambao ni wambea special, kazi zao ni kutafuta nini? Yaani hata leo umekuja kanisani, wanakuja tu kucheki umevaa gauni, umerudia kuvaa gauni la Sabato iliyopita, alo, au umenunua jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu ni wambea, na wewe eti na wana hamu ya umbea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kwa nyinyi ni wambea kweli mlinavyoimba vizuri hivi? Hapana. Bwana wabariki sana. Haleluya. Sikiliza wapendwa, tunapopita katika nyakati za majaribu, huna haja ya kubabaika. Usiogope majaribu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza sura ya 7 Inasema, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, japokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Yaani kwa maana nyingine, majaribu ni shule ya Ukristo. Bwana asifiwe sana. Yaani huwezi kuhitimu katika darasa la Ukristo bila kupita kwenye mchakato wa majaribu. Kwa hiyo majaribu yanakufanya, hata leo hapa Mwalimu Achia ni mwalimu. Kama asingepita shule asingekuwa mwalimu. Bwana asifiwe sana. Asingekuwa anapokea mshahara mwisho wa mwezi. Ni lazima ingembidi kila siku avae kaptula, hata kama hataki kuoga, hata kama hataki shule, lazima aende shule, na akichelewa shule lazima achape viboko, na hiyo ingemwandaa kuwa mtu wa maana zaidi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo majaribu ni shule ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopita kwenye majaribu usilalamike. Sema kwamba hili lilikuwa darasa la kwanza, sasa naingia la pili. Bwana asifiwe sana. Jaribu moja linapoisha unasema na kushukuru Mungu, lakini unapoingia jaribu la pili sema hili nalo ni darasa jingine, Mungu nifundishe. Haleluya. Lakini acha kukaa unalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwanza hujajaribiwa kama Ayubu. Yaani mwingine ka kiuno tu anasimulia, kiuno tu kuuma, anasimulia mpaka mtaa wote wanajua anauma kiuno, mtaa wote. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila walifungwa gerezani. Na unajua walifungwa kwa sababu gani? Kwa sababu wanahubiri Injili. Na wakati wako gerezani, Paulo na Sila hawakuanza kujadili hivi ni nani amesababisha tufungwe huko gerezani. Halo? Yaani hiyo haikuwa ajenda yao kwamba ni nani sasa ametufanya tuwe huko gerezani. Hapa lazima kuna mkono wa mtu, hatuwezi kukamatwa hivi hivi. Paulo na Sila hawana hiyo ajenda. Ajenda yao ni moja, ajenda yao ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wanaanza kumsifu Kristo ndani ya gereza, na wakati wanaimba milango ya gereza ikafunguka. Haleluya! Pamoja na Yesu mambo yote yanawezekana. Haleluya! Ukiwa na Yesu katika maisha yako, ndio waweza kuingia katika majaribu, waweza kujaribiwa, lakini nataka nikwambie majaribu hayatakushinda. Majaribu utayashinda. Haleluya! Hata kama ni magumu kiasi gani, bado utayashinda, kwa sababu uliye naye ni mkubwa kuliko majaribu. Ndio maana Petro anasema ya kwamba imani yetu ili ikue ni lazima tupite katika majaribu. Bwana asifiwe sana. Yaani imani yako bila kujaribiwa, ukikuta huna majaribu, na nataka nikwambie hivi, nenda kayatafute majaribu. Bwana asifiwe. Maana imani yako haitakuwa, utabaki hivyo hivyo umedumaa. Majaribu ni shule ambayo inatuelimisha zaidi. Dhahabu ni mojawapo ya madini yenye thamani kubwa sana ambayo watu wengi wanayapenda. Lakini ili dhahabu ionekane kwamba ni safi, nafikiri Mr. Msilanga tunaweza kubaliana kwamba inapitia mchakato mgumu sana. Bwana asifiwe sana. Kwanza isije inapitishwa kwenye mercury, kwanza inachimbwa kwenye udongo, ikichimbwa inapitishwa sijui kwenye maji humo, ikipitishwa kwenye maji sijui tena mercury kuikamata, ikipitishwa humo tena kuna jiko la kuchoma, na mpaka inatokea kwa dhahabu inakuwa imepita katika michakato migumu ambayo inaifanya kuwa dhahabu. Kwa hiyo hutaweza kuwa dhahabu bila kupita kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka uwe dhahabu, kubali kutulia kwenye majaribu. Bwana asifiwe sana. Wako watu wengi kwenye Biblia tunawajua, mmojawapo alikuwa baba wa imani anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu tunasema ni baba wa imani. Aliitwa na Mungu kuwa mtumishi wa Mungu akiwa na miaka 75.
Lakini Ibrahimu alikaa miaka 25 bila mtoto. Bwana asifiwe sana. Bila nini? Huyu ambaye ni mtu wa Mungu, Sara ambaye ni mama wa imani, miaka 90 hajapata nini? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua uko mama hapa unalia kwamba huna mtoto. Sikiza nikwambie, wewe sio wa kwanza. Haleluya. Na wala usifadhaike kwa sababu ya jaribu hilo. Usifadhaike kwa sababu ya ugonjwa. Wako watu watakatifu wa Biblia ambao walipita jaribu hilo hilo, lakini kwa sababu walisema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, walitulia katika vipindi vya majaribu, na Bwana kwa wakati wake aliwatendea na alifuta machozi yao. Haleluya. Kwa hiyo unapoingia katika majaribu usiogope, usifadhaike. Bwana asifiwe. Unajua moja wapo ya udanganyifu mkubwa ambao shetani leo ameuleta katika Ukristo ni kuambia watu kuingia kanisani ni mafanikio tu. Halo? Yaani ukiingia kanisani, ninaona wewe mama kuna gari kifuani pako hapo. Kuna gari. Leo utaondoka na muujiza wako. Yaani maisha ni ya kimuujiza muujiza. Tusikilize nikwambie, maisha ya Ukristo ni mapambano ya majaribu. Bwana asifiwe sana. Huo ndio Ukristo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Basi mwambie anayeniombea, niliomba sana usiku leo, anaweza tu kuomba kidogo alafu akatumia muda mwingi kusikiliza. Alafu uelewe hivi viti vimekodiwa na ukilala tutapitisha mchango wa 500 hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo majaribu yasikupe shida. Jaribu halikuwapata ninyi, Wakorintho wa kwanza 10:13 inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida. Kumbe katika maisha yetu majaribu ni kawaida. Bwana asifiwe sana. Ni kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea. Ndio maana tumesoma habari za Paulo kwamba alipokuwa gerezani usiku ule, walipokuwa wakiimba, walipokuwa wakiomba, basi milango ya gereza ilifunguka. Na mimi nawatia moyo watakatifu wa Bwana, kama wewe ni mtumishi ndani ya kanisa, unapoona majaribu yanasonga, usikate tamaa. Endelea mbele kumtumikia Bwana. Endelea mbele kumsifu Bwana. Haleluya. Mojawapo ya rafiki yangu mkubwa sana katika maeneo ni Mwinjilisti Msilanga. Bwana asifiwe sana. Ni askari ambaye ukisema tunaenda mbele, haijalishi kuna risasi zinawaka moto, yuko tayari kwenda wapi? Mbele. Lakini bado anaugua, bado anapitia changamoto. Sikiliza nikwambie, hayo majaribu yasikuogopeshe, maana Mungu wako ambaye amekuchagua na ambaye amekuita, yeye ni mkuu kuliko hayo majaribu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusiogope, ijapotetemeka nchi usoni pa bahari, tusirudi nyuma, tuendelee kumtumikia Bwana wetu. Jambo la pili ambalo tunajifunza katika maisha ya Paulo na rafiki zake, itika Bwana anapokuita. Haleluya. Itika Bwana anapofanya nini? Anapokuita. Kuitii sauti ya Mungu inalipa sana. Haleluya. Kutii sauti ya Mungu inafanya nini? Bahati mbaya sana leo watu hatuisikii sauti ya Mungu kwa sababu kuna sauti nyingi ambazo zinasikika katika uso wa dunia hii. Kuna sauti za kisiasa ambazo zina kila siku, ingia YouTube, ingia wapi, Facebook, kuna sauti za mitindo ya dunia hii ambazo ndio tunaziitika. Halo Bwana, punga mkono kama tuko pamoja. Kuna watu hapa kila mtindo haumpiti. Yaani kama wanawake hao humu ndani humu wakikwambia sasa hivi waorozeshe tangu amekuwa binti mpaka leo ni mitindo mingapi imepita.
Halo? Mpaka mimi wanasema akina mama hizo nguo huwa zinaenda wapi? Halo? Maana hata kwenye kapu la Dorcas haziji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka unasema zinaenda wapi? Hizi fashion zinaenda wapi? Kila harusi mtu ana gauni jipya. Kila harusi ana fashion imetoka mpya. Halo? Na hizo ndizo sauti ambazo tunazifuata. Sikiza niwaambie katika asubuhi ya leo, jifunze kuisikia na kuitii sauti ya Bwana. Semeni amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo hapo wapendwa, tumeitwa. Sauti ya Bwana inasema vuka Sahwa uje utusaidie kupata vyombo vya nini? Kuna watu hapo wamekuja anasema leo pale kuna ubwabwa. Sikiliza nikwambie. Yaani yeye siku zote anasikia harufu ya chakula, hasikii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tuisikie sauti ya nani? Sauti ya Mungu ina mibaraka tunapoitii. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 fungu la kwanza inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Bwana asifiwe sana. Pale tunapoitii sauti ya Mungu inapokuwa ikituagiza. Namkumbuka mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Ibrahimu. Yeye alipoitwa Ibrahimu, toka wewe katika nyumba ya baba yako, Ibrahimu alikuwa tayari kutoka. Bwana asifiwe sana. Akaenda, hajui hata anaenda wapi, akakubali. Lakini Ibrahimu anaambiwa sasa rudi tena katika nchi ya Kanaani. Ibrahimu anakubali. Kila aliposikia sauti ya Mungu inamuita, alikuwa yuko tayari kutii na kufanya kama ambavyo Bwana alikuwa anamhitaji kufanya. Haleluya! Mimi na wewe leo tutafanyaje? Je, tutaitii sauti ya Mungu kama ilivyo au tutafanya yetu tunayojua? Mungu anamuita Ibrahimu kwa mara ya mwisho, nakumbuka ilikuwa ni jaribu gumu sana. Anamwambia Ibrahimu, nenda ukamtoe mwanao Isaka awe dhabihu. Bwana asifiwe sana. Hapa hatujawahi kusikia na sauti ya namna hiyo sisi hapa wote tulipo. Yaani Mama Msilanga yule kijana wetu, Mungu sasa awamu sema siku hii, sikiliza mama, leo sitaki pesa. Halo? Wala sitaki kitu chochote. Leo ninamtaka nani yule? David. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alipoisikia sauti hiyo, mtu wa Mungu Msilanga akasema, hii ya leo siwezi kumwambia hata mwa Msilanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni jaribu zito. Maana angemwambia Sara akasema, we mzee, naona siku hizi umeanza kupungukiwa akili. Akaamua huyu mzee kuondoka kutii. Na baada ya hilo jaribu, Mungu anamwambia sasa Ibrahimu, hakika kukubariki nitakubariki. Bwana asifiwe sana. Na nitakufanya kuwa baba wa mataifa yote kwa sababu umeitii sauti yangu. Wapendwa, hebu mimi na wewe tujifunze kuitii sauti ya Bwana. Kuisikia sauti ya Mungu na kuitii nalipa mara mia hapa duniani na baadaye ufalme wa Mungu. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Yaani mtu anayesikia sauti ya Mungu kila wakati hawezi kuwa chini hata siku moja. Kila siku anasonga, anapiga hatua taratibu, lakini kwa nini? Kwa uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine la muhimu ambalo tunajifunza katika maisha ya Paulo, tumia talanta uliopewa na Bwana ipasavyo. Weka kumbukumbu isiyofutika maishani mwako. Bwana asifiwe sana.
Sikiliza mpendwa, ni Mungu pekee ambaye anajua maisha yangu na anajua maisha yako ya kesho. Hakuna mtu mwingine anajua. Maisha yangu na maisha yako yako mikononi mwa Bwana. Katika kitabu cha Yeremia 1:5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa naomba niwasogelee kidogo. Kabla sijakuumba nalikujua. Yaani Mungu wetu ambaye ametufanya tuwe hapa, mimi na wewe anatujua vizuri. Yeye ndiye alitufinyanga katika matumbo ya mama zetu, na yeye ndiye ametupatia kila kitu tulicho nacho. Lakini je, ametupa vitu hivyo kwa ajili ya nini? Ametupa vitu hivyo kwa ajili ya huduma. Bwana asifiwe sana. Kusudi la Mungu ni kwamba kupitia talanta uliopewa yeye atukuzwe. Haleluya. Kuna watu nilikuwa nawaambia mara nyingi, hata tunaomba Mungu, ninaomba ubariki chakula hiki kwa jina la Yesu. Amina. Hivi huwa tunaelewa tunaposema kwa jina la Yesu? Halo? Tunaelewa? Sasa sikia nikwambie. Unaposema Mungu tunaomba ubariki chakula hiki kwa jina la Yesu, maana yake ni kwamba Mungu naomba ukibariki hiki chakula ni kile, nikiondoka hapa nikafanye kazi yako. Halo? Na wengi tunasema Mungu bariki chakula kwa jina la Yesu, tukimaliza hapo tunaenda kwenye umbea. Halo? Tunasema Mungu naomba unibariki leo, unilinde kwa jina la Yesu, amina. Maana yake ni kwamba Mungu akulinde ili kesho utakapoamka upate kumtukuza Mungu wako. Haleluya. Lakini bahati mbaya sana tunapoomba vile, Mungu ni mwaminifu, mali nitakutumikia, lakini tukipata mali Mungu tunamwacha. Sikiliza nikwambie mpendwa katika Kristo, Mungu anakujua na maisha yako yote yako mikononi mwake. Tumia talanta yako ipasavyo. Ninashukuru sana yule mzee anaimbisha hii kwaya. Ubarikiwe sana. Haleluya. Yaani anafanya kazi mpaka anatoka nini? Jasho. Tumia talanta yako maadamu ungali hai. Haleluya. Tumia talanta yako ipasavyo. Paulo alikuwa ni mtu ambaye maisha yake aliyatoa kwa Yesu kikamilifu. Ndio maana anasema mimi sirudi nyuma. Mambo yote ya dunia hii ambayo yalikuwa faida kwangu na yahesabu kama mavi, nikiutazama uzuri wa Kristo usio na nini na kifani. Haya mambo ya dunia hii, mambo ya kuitumikia dunia hii, mimi ninaona kama mavi. Paulo alifika mahali akasema mimi kufa ni Kristo. Bwana asifiwe sana. Kuwa hai ni Kristo. Maana yake ni kwamba vitu vyote alisalimisha kwa Bwana. Haleluya. Wapendwa, leo Bwana anatuhitaji mimi na wewe tutafakari tena maisha yetu, tutafakari tena njia zetu, ili tuchukue hatua nyingine muhimu. Sikiliza niwaambie, hatujaja kumchangia Mungu hapa kwamba tunakuja kumchangia Mungu amepungukiwa. Hapana. Vyote tutakavyotoa leo vinatoka katika mikono ya nani? Ya Mungu. Kila kitu tulicho nacho ni mali yake. Na kwa hivyo wito wa Mungu ni mimi na wewe kuitikia kwa upendo, kutoa kwa hiari kile ambacho Mungu tayari ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa najaribu kutafakari hivi kama leo, yani ninapohudhuria misiba huwa kuna somo kubwa sana jifunza. Yaani mtu alikuwa ni mzima kabisa na alikuwa na mipango yake vizuri, lakini unasikia kifo kinamvamia na anatoweka. Lakini tulioko hai hatujifunzi na hatuchukui hatua yoyote. Sisi tunajiona kwamba pengine tunastahili, lakini ukweli ni kwamba hitaji la Mungu katika maisha yetu ni kumtukuza kupitia talanta alizotupatia. Kama Mungu amekupatia fedha, mpendwa, nataka nikwambie, Mradi mkubwa ambao unapaswa kutambua ni kumtukuza Mungu katika maisha yako. Kama kuna kitu ungefanya mipango yako, yani ukakiwekea kipaumbele cha kwanza, ni kazi ya Mungu. Lakini bahati mbaya sana kwamba tumewekeza kidogo sana kwa kazi ya Mungu na zaidi tumewekeza katika ulimwengu huu. Na Biblia inaonyesha ya kwamba muda sio mrefu. Hebu sikiliza kule Ukraine leo watu walikuwa wamejenga majengo makubwa, yamepigwa mabomu, yamesambaratika, alafu atajenga tena. Sasa sikiliza nikwambie, sisi leo huku msifikiri tuko salama. Muda sio mrefu Mungu anapoachia pepo za ulimwengu huu, dunia hii haitakuwa mahali panapokalika. Na kama unajiona kwamba wewe ni wa maana, sikiliza. Kule niliona siku moja klipu hapo, wazungu wanalala bila neti sasa hivi. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Nje, yani unaona hapa ni kiki, yani wamekimbia yale majumba mazuri, wameenda huko mapolini kulala, maana wanaona hapo ndio salama. Lakini mimi na wewe leo tunaweza kujihisi kwamba tuko vizuri na kazi ya Mungu inakaa katika hali isiyo njema. Leo hawa wapendwa wetu hawana vyombo, hawana vyombo vya nini? Vya usikivu. Tutatumiaje talanta ambazo Bwana ametupatia kwa ajili ya utukufu wake? Paulo anawashukuru Wafilipi, anawaambia kwamba Wafilipi pamoja na mateso waliokuwa wanayapitia, lakini walikuwa tayari kusapoti kazi ya Bwana. Haleluya. Paulo akiwa gerezani, kimsingi aliandika barua hii akiwa gerezani kuwashukuru Wafilipi, maana wakati akiwa gerezani makanisa mengine ambayo yana utajiri mkubwa hayakuwa tayari kwenda kumhudumia, lakini Wafilipi waliamua wakamtuma Epafrodito kumpelekea zawadi huyu mtumishi wa Mungu kule gerezani. Na Paulo ndipo anapoandika ujumbe huu, anawaambia Wafilipi kwamba wasiogope, wasiwe na wasiwasi, maana wakati wa kufunuliwa Bwana wetu Yesu Kristo, ule utajiri ambao waliutumia kwa ajili ya utukufu wake hatimaye ataurejeshea. Unapotoa kitu chochote kwa ajili ya kazi ya Mungu hupotezi. Bwana asifiwe sana. Unaweka kwenye hazina isiyofanya nini? Isiyoharibika. Na vitu vyote unavyotoa kwa Mungu mara nyingi vinakurudia. Mara nyingi vinatunzwa kwa ajili ya wakati wa shida. Tunaye mama mmoja hapa, mimi huwa ninamwonea wivu sana. Anaitwa Boke, ameshalala mauti. Yule mama katika maisha yake yeye aliamua kujenga makanisa, na mpaka analala amejenga makanisa 7 peke yake. Mwanamke asiye na mtoto, mwanamke nafikiri hata hakuwa na mahali pa kuishi sahihi, lakini nataka niwaambie, ninaamini huyo mama siku tutakapoingia mbinguni atakaa viti vya waheshimiwa. Bwana asifiwe sana. Na mimi na wewe inawezekana tukasugua benchi huko nyuma, lakini yule mama atakuwa viti vya mbele. Maana kazi, talanta aliyopewa na Mungu ilikuwa ni ndogo pengine, maana hakuwa na pesa. Yeye kazi yake ilikuwa akimaliza kujenga ile kanisa anachapisha fomu, anaenda kwa kila mtu, haijalishi wewe ni mchungaji, wewe ni Mwadventista, wewe sio Mwadventista, anaenda. Na hayo makanisa leo kuna wachungaji pale wanahudumia, ni wachungaji, lakini mwanzilishi ni mama ambaye hakuwa na cheo chochote kanisani. Hivi kama mimi na wewe kweli tungetumia vizuri talanta ambazo Mungu ametupatia, tungewekeza vizuri kwa Bwana. Kama ni talanta ya kuhubiri ukaitumia vizuri, kama ni talanta ya fedha ukaitumia vizuri, mambo mangapi yangekuwa yamefanyika kwa ajili ya Bwana? Mara nyingi tunaogopa, tunasema hatuna pesa, hatuna hiki, lakini nataka niwaambie, ukiamua kumtukuza Mungu yote yanawezekana. Haleluya! Yote yanafanya nini? Yanawezekana. Ni wewe tu kuamua. Ila ukiamua yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Yaani hata ukiamua wewe mwenyewe kujenga nyumba ya mchungaji kwenye mtaa inawezekana. Hata wewe ukiamua tu kujenga kanisa peke yako inafanya nini? Halo? Bwana, nyumba zetu huwa tunasaidiwa na nani? Nyumba.
Hello. Nyumba zetu zilikuwa kuna mchango unapita. Tena sio nyumba tupu, utakuta kuna makabati ndani, utakuta kuna TV, kuna vitanda. Mtu ngapi? Eti kwa Mungu ikija inakuwa ni nini? Sasa leo hapa ndio tutashangaa. Zinatakiwa milioni 10 na ngapi? 10 na ngapi? Nataka niwaambie Mungu hapa ametuingiza katika test. Kama kweli tuko hapa kumtumikia Mungu au tuko hapa kusikilizia harufu ya wali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine anasema pastor, unatuchelewesha, masufuria tumeona tayari yako vizuri. Sikia nikwambie, lazima tutoe hela kwanza. Bwana asifiwe sana. Sikilizeni hata nyinyi waimbaji mliokuja wenzangu. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja hapa kutoa hela. Bwana asifiwe sana. Yaani wito ni kuja kutoa nini? Ndio sauti ya nani? Sasa tuache longolongo ya mambo mengine. Tumpe Bwana kile ambacho ametutaka tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi tunajificha kwaya 50,000. Halo? Ni sawa, hiyo umefanya vizuri, lakini nakuomba tafakari zaidi ya hapo. Haleluya. Kuna siku mimi nilienda kwenye changizo bana. Nikawa nimeandaa, nilikuwa mwanafunzi, nimeandaa 5,000 yangu. Nikasema yani mwanafunzi kabisa nimetoa 5,000. Nilipofika pale kwenye changizo, mama mmoja mlemavu anatembelea mti akatoa 800,000. Mimi nilikuwa nimepanga foleni na mimi kwenda kutoa. Nikarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema mimi Mungu amenipa miguu mingapi? Lakini Mungu tena amenisaidia mimi urefu ni mrefu. Bwana asifiwe. Sio kama mzee Machia. Halo? Ule urefu amenipa. Yaani huyu mama anatoa 800,000 ni kwa sababu gani? Ni swala la maamuzi. Bwana asifiwe sana. Ni swala la kutambua jinsi ambavyo Mungu amekuepusha na jinsi ambavyo amekulinda na hapo alipokufikisha. Na ngoja nikwambie, unapotoa sadaka tu ile ile ya holela ile hujui, yani bila kuhesabu baraka za Mungu ambazo amekupatia, hiyo sadaka ni wasiwasi kwamba Mungu anaipokea. Maana sadaka anayopokea Mungu ni mtu ahesabu baraka ambazo Mungu amemtendea na atoe hiyo sadaka kama sadaka yake ya shukrani. Mchana wa leo Mungu atusaidie tutimize sauti ya Bwana ilivyotuitia. Haleluya. Nimeona machangizo ya Kiadventista milioni 60 wanakomea milioni 3. Hebu leo sisi tutimize kusudi la Mungu, na hapa mwishoni tunataka tu tumwambie Mungu atubariki. Bwana asifiwe sana. Yaani mwisho wa hili changizo, tutimize kile ambacho Mungu ametuambia, na sisi tubaki kumwambia Baba, tumeitii sauti yako na sasa tunaomba baraka zako ziwe pamoja na sisi. Mungu anasema onjeni muone kama Bwana yu mwema, muone kama sitawafungulia madirisha ya wapi? Ya mbinguni, ili katika hazina zenu isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mchana wa leo, kama unatamani kuungana na Bwana katika kanisa la Sahwa, kuifanya kazi yake katika utimilifu ambao amekusudia, punga mkono pamoja nami. Bwana akubariki sana na Bwana akutie nguvu tunapoendelea na shughuli hii ya leo, kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Baba uliye mkuu sana, mwingi wa huruma na upendo, ni ukweli usiopingika kwamba hata sisi tulioko hapa tungekuwa tumelazwa wote hospitali na bado lisingekuwa tatizo, Lakini kwa sababu ya huruma zako na fadhili zako nyingi mno, sisi angalau leo umetuwezesha kuwa hapa tukiwa na afya zetu, tukiwa na baraka tele katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe sana. Tunakuomba ututie nguvu kupitia Roho wako Mtakatifu tunapokwenda kukuifanya hii kazi ambayo umetuitia katika eneo hili. Tunakuomba mkono wako ulio na nguvu sana ukawe juu ya kila aliyekuja katika viwanja hivi, na tunaamini kwamba maadamu sisi hapa ndio tumefanikiwa kuja hapa, hii kazi ambayo umetuitia hapa tutaenda kuimaliza kwa mkono wako ulionyoshwa sana. Tunaomba utubariki, bariki wageni wote, bariki kila mtu aliyekuja hapa, kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina.